Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF lengo lake kubwa ni kusaidia kaya maskini, ambapo wilayani Chato vijiji 71 kati ya vijiji 115 vimefaidika na mradi, ambapo kaya 8245 zimebainishwa na jumla ya walengwa 8177 wamefaidika. Ukiangalia wilaya ya Chato ina watoto wengi waliokuwa hawasomi na wengine kuacha shule kutokana na sababu mbalimbali.
Sasa labda we hela unatafuta we mwanamke tu peke yako, mwanaume akipata anapeleka kwenye gongo, inabidi we utafuta hata kama mshahara ununue nguo waje wasome. Taweza kweli?
Zamani tulikuwa tuna uwezo wa kununua vitabu vya shule. Sasa hivi msaada umetuletea, tumepata msaada wa kuwanunulia nguo za shule. Sasa hivi wanaendelea vizuri wanafunzi wetu.
Inatambulika mwakilishi wa kaya ni mama katika mradi huu, lakini wanaume wengi wamekuwa wakija kuchukua fedha na wengine hawapi taarifa wake zao.
Wakileta hizo hela wanafanyaje? Wakizileta hapo nyumbani wanaanza kunipiga, hawanipi hata hela yoyote. Hela wote wanakula, bwana yangu anakula peke yangu, peke yake pamoja mke mwenzangu.
Sasa kuna wazazi akina baba, na mimi nina baba kama wewe, wanalazimisha wale wakina mama kuja kuchukua fedha na wengine wanawapiga, wananyang'anya ile fedha alafu wanaenda nayo kilabuni. Safari hii nawaambieni, haki ya Mungu na hapa, safari hii tutakamata mtu tutaweka ndani.
Pamoja na hayo, akina mama wamefanikiwa kurudisha watoto shule ambao wanafurahia kupata nafasi ya kusoma tena, na hii ni moja ya shule sitiri ya Mkolani.
Watoto niliwapokea walikuwa hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Sasa hivi hao watoto wana mabadiliko makubwa, wanajua kusoma, kuhesabu na kuandika.
Ninasikia vizuri kusoma, nisome na waokoa wazazi wangu wasiteseke hivyo tena, ili wapate maisha mazuri.
Hata hivyo, bado shule sitiri zitajengwa katika maeneo mbalimbali kuwawezesha watoto kusoma.
Na angalia jinsi ilivyo masharti tulio, manake tulitarajia wanafunzi wangeenda wachache. Ile shule wakifika mpaka darasa la nne, kama hiyo shule hawajajitosheleza au kukidhi vile vigezo vya kuitwa shule, wale wakubwa darasa la tatu, darasa la nne wanaenda shule mama, ili kuwafanya wale watoto wadogo darasa la awali, darasa la kwanza wao watembee umbali mdogo waweze kuhudhuria shule pale. Kwa ile maana yake ile ilikuwa ni tishio ile shule. Kwa tafsiri unayoiona pale Katete, maana yake ile kundi lote lilikuwa out of school.
Wakina mama wengi wamejikomboa kupitia mradi wa TASAF, wengine wameanzisha shughuli za ufugaji, kilimo, huku wakiomba wahusika kuwasaidia kuondokana na manyanyaso kutoka kwa waume zao.
Wanadhani zile fedha ni za mkuu wa kaya, kwani sisi tunatambua kwamba mama ndiye anayehusika kutunza zile fedha ili aweze kutoa matumizi. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kutoa elimu kwenye jamii, sababu hao watu ni kweli wapo. Kinachotakiwa sasa hivi ni kuwapa elimu.
Uandikishaji mwaka huu katika shule sitiri ni wanafunzi 600 na mwakani huenda kukawa na ongezeko kubwa, huku wananchi wako tayari kujenga shule sitiri ili ziwasaidie watoto wao.